Nimepata vitu vya ndani kabisa. Bwana, kuna asilimia nyingi sana ya huyu kijana kubakia na kuongeza mkataba. Kuna asilimia, yani watu kuna mambo wanaoyaona haya ni mambo tu ya kibiashara, lakini kuna asilimia kubwa sana kwa sababu kuna sababu maalum inamfanya huyu kijana aweze kubakia, sababu maalum, na sababu ipo nje ya mpira, ni sababu ya kimaisha. Unajua kuna mtu sometimes ya kifamilia yeye, unajua kuna wakati mtu unaweza ukaenda sehemu mwenyewe akwambia, yani ukitaka mtoto kijana awe wa kike au wa kiume ili aipende sehemu, basi lazima kuna kitu kiwepo cha kumvutia, si ndio?
Sababu za kifamilia.
Ndio aweza kaipenda sehemu. Na kwa bahati nzuri huyu mchezaji kuna kitu kipo cha kumvutia katika nchi hii, kimemvutia.
Tayari kipo.
Kwa hiyo nafsi yake ipo tayari kubakia, kwa sababu kwanza, kwa nini hicho kitu? Hicho kitu ni muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu ni kitu ambacho inakwenda kumpa furaha zaidi. Unajua nikisema furaha, inakwenda kumpa furaha zaidi.
Ni cha kwanza kile. Ni cha kwanza.
Ni cha kwanza
Cha kwanza mara zote kina furaha.
katika maisha yake. Ni kitu cha kwanza. Ufikiri mwenyewe unajua hiyo job.
Nishafahamu.
Unafahamu vizuri.
Nishafahamu.
Ahmed anajua hilo jambo, mimi anajua, Mkule anajua. Ukiwa ndio kitu cha kwanza kukipata katika maisha yako, achana na masuala ya pesa, masuala nini? Yaani kuna jambo ukiwa unalipata katika maisha yako, hilo jambo la kiroho, yani faraja.
Hiyo scenario ilitokea kwa mchezaji mmoja wa basket, nadhani Ahmed alinitumia ndugu yangu ile clip. Alafu kuna mwandishi mmoja akamuuliza kocha, vipi mbona kama mtu fulani umenani, afu akamwambia ushawahi kufanikiwa katika maisha yako? Kama bado hujafanikiwa katika engo hiyo basi hujui kitu.
Basi hajui kitu. Sasa hii engo hii watu wengi sana huwa wakipata hii engo, labda niseme tu engo gani, labda watu wasielewe ikoje. Engo ya kuitwa baba ama mama, ikiwa ndo mara ya kwanza hii engo unakwenda kuipata, ina faraja kubwa sana. Sasa huyu mchezaji ndio engo hii ameingia sasa ya kwenda kuitwa baba. Sasa anaangalia uondoke, afu mwanao huku uambie kwamba pantalila la, au ubaki kwanza upokee katika mikono, yani uone kwamba Junior anakuja misuli kama yote, ama ndio atakuwa kama lazima uangalie. Yes, lazima ushuhudie Junior. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano mkubwa Junior kuna uwezekano mkubwa akamplease dadi yake, kama dadi sasa inabidi ubaki uniangalie mimi Junior nipate Lacto John manini, unajua masiagi haya yapatikane la sivyo. Maka jua ukiosema kae mbali utume tu pesa. Unajua
Eh.
hawa wanawake tayari. Kwa hilo limemfanya kuna asilimia kubwa, na ndio maana hata ukiangalia upande wa klabu yake wanazungumza, lakini sio kwa kuogopa. Unajua kuna ile hofu ile. Unakumbuka msimu ulioisha wakati anataka kuondoka Super mzee wa magoli, umeona pressure yake, nani alikuwa anaweza kuinua mdomo akasema nani? Watu walikuwa kama huko msibani, lakini muona hili yaani kama yani ni pressure.
Sasa huyu Junior atakuwa huku au kwenye tasnia? Unajua Junior naye anaweza akajigawa.
Yeye anachotaka anataka tu Junior apatikane, shughuli maisha. Kwa hiyo kuchagua upande atajua mwenyewe.
Yani maana yangu nataka tujue kama taifa Junior anaweza kawa
Sasa sheria si ulipozaliwa?
mama, ngoja basi hujanielewa. Hujanifahamu vizuri.
Mimi nishakuelewa.
Maana au kwenye tasnia nyingine
Yaani nimesema sheria unapozaliwa, na mara nyingi inategemea, ndio maana sasa mwenyewe anataka bora abaki hapa atie nguvu.
alipoza, hatuna shaka na uraia. Hatuna shaka na uraia.
Achana masuala ya uraia. Mwenyewe anataka abaki. Maana ya kubaki kitu kikiwa umekianzia mwenyewe katika mikono yako unakuwa na nguvu. Lakini ukisema tupige video call, wow, yeah, video call haipendezi.
Yaani maana yangu Junior au tutampata kwenye tasnia yetu au kwenye tasnia ya upande wa pili.
Bado
Maana tasnia ya upande wa pili kule nako.
Ndio maana ndio nikasema ukibaki mwenye baba, ukiwepo baba mwenyewe. Sababu jua unaamua kuuza roho, yani kwamba nabaki, lakini sababu kubwa ni Junior ya kifamilia. Sasa Junior atakufanya kwamba ukishampigia katika mikono yako ya Junior namna hiyo, na furaha na smile, hata huyu mzazi mwenzio anakuwa nguvu ana, sababu anaona kama ulimsupport kuanzia mwanzo, ameikamata mpaka amekwenda hospitali tena, sasa hivi wana VIP zao hizi.
VIP umelipia pale, umpokea Junior, kaja ulimwenguni Junior.
Tunarudi.
Kwa hiyo umenifahamu vizuri kwamba kuna uwezekano mkubwa sana mwamba akawepo kwa sababu kuna damu hapa itapatikana.
Akabaki.
Kwa hiyo wakati mwingine na uzuri kwamba wanafahamu, familia nzima inafahamu na wamesupport. Wamesupport na nguvu kubwa sana alipata, ni support kubwa sana alipata kutoka kwenye klabu yake. Yaani ilimsupport. Kwa hiyo na mtu unajua akishakuwa kwanza unatakiwa umpende yule mzazi mwenzio.
Kwamba usijali.
Afu pili anakuletea first born, unajua lazima kwa hiyo nguvu ipo hapa kwa katulia zake.
Mna mikakati
Yaani big up iende kwa mtu
Kwa sasa inabidi apewe kitengo yule aliyesababisha.
big up kwa mtu ambaye alipanga hizi mbinu, inabidi achukue mshahara mkubwa sana.
Ila
Kuna mtu ambaye aliassist
Hawapo watu.
sema ndugu yangu, ikudele watu wameinoti, wataifuatilia kwa makini risiti, watu watakuwa wameitunza kama risiti.
Ndio maana nikasemaje, hebu fahamu vizuri, nimesema kuna asilimia
kubwa.
nao wajua watakiwa ufahamu Kiswahili juu watu sema. Kuna asilimia kubwa.
Kubwa.
Lakini nikisema asilimia kubwa maana yake sikusema kwamba
Mia.
zote.
Kusema kama ni uhakika.
Mimi sifungwi je, sifungwi.
Umeeleweka, umeeleweka.
Na kuna asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Kuna jambo lipo la Junior huenda likasababisha huyu mtu akabaki.
Damu ipo hapa.
Damu ipo hapa, sasa ataenda wapi? Hapo naomba mtoto sasa hivi naomba mapaja kama yote. Basi bana.
Alafu unajua wakwe wanakupenda.
Jamani.
Medali za kimataifa zinafuata, huyo ni Zingizi.
Ukweni unapendwa.
Sports Arena.